Yawa, nimesikia corona inaua watu huko sana. Tuko hapa na akina Otile. Otile siku hizi anafanya kazi na KBL. Kenya Breweries. Alipata kazi na KBL. Oh my God. Wuodi matalie cha ni nadi? Oh, Agwambo gini be nitie. Okay. Siaya wadhi maber. Tuko poa. We are doing good. Everything is fine. We are doing good. Karibu, nani yako kwa mlango? Oh, welcome.
Amu.
Okay, sorry.
Salama.
Awuoyo gi osiepna moro ka Zena, en mbalalo moro ka.
Amosene, amosene.
Kidogo, kidogo, just a minute please.
50, 50, 50.
Just a minute please.
Mi ametembea na yangu hapa, mi amejipanga.
Ina
Hapana Zena, itabidi just a minute.
Mi amejipanga.
Itabidi unini? Itabidi usanitize kidogo.
Mi anajipanga na hiyo.
Iko na kanudhu kama hii.
Hii ni marashi Zena. Oh my goodness, hii ni marashi.
Iko na kanudhu.
Ha?
Iko na kanudhu.
Kanudhu ni nini?
Unaona hizi nauza?
Gani?
Ino iko na kanudhu, imedungwa kanudhu.
Oh my God. Who is this? Who ni nani?
Huyu rafiki yangu bali anafanya biashara.
Oh my God, Zena, na ninakwambianga usikuje hapa na watu wanakaa chokora.
Huyu mtu ni
Ni leo, ni leo tu.
Eh?
mzuri, ni mtu na mzuri.
Ni leo.
Hata ana
Toa hiyo kofia unini uweke kwa mfuko ama uweke penye utaweka. I don't want to know.
No, hii ni trademark.
Umesema unaitwa nani kijana?
Ndetagwo Chege.
Huyu ni ule kijana anakubebeanga mzigo.
Ule bale.
Huyu Chege. Oh, huyu anakaanga
Bale
anasaidia.
kuchanganyikiwa somehow.
Anasaidia mimi hapo kwa kazi.
Oh my God, bado uko na yeye na hii corona?
Anasaidia, ni mtu mzuri, anajiangalia.
Okay, just a minute.
Amusa kaptulubu tolini.
You sanitize yourself. Let your hand, bring your hands, young man. Okay, get in.
Asante.
Anakaa kuchanganyikiwa.
1 centimeter.
Zena.
Eh, hii rafiki yangu ni mzuri sana.
Anakaa kuchanganyikiwa sana. Ona venye ameacha mlango wazi. Eh? Huku kwa Wajaluo mlango haiwachangu hivyo Chege, sawa?
Anaelewa. Wanaelewa hao vijana hao.
Ni ile tunaambiwa Jaluo jeuri.
Aki ningewapea hata juice, lakini ni saizi ni ile hakuna kushare vikombe ama nini. Juu ya hii this thing ya corona.
Unatusaidia.
Si mnaielewa?
Naekelea
You will just have to cope. Ai, huyu kijana anakaa sijui aje. Alioga.
Huyu mtu ni mzuri sana.
Amejisanitize vizuri.
Nausa usa amusene.
Anakaa hiyo kofia yake inakaa corona.
Hmm?
Hey. Hello. Ah, just a minute, niko na wageni wengine hapa. Niko na wageni wengine hapa.
Mtu anadunga bali.
Chege, hata wewe unatumia Lifebuoy.
Hiyo ni gani?
Hii Lifebuoy ni hand wash. You can use it kuosha hata mikono, kuosha watoto mikono, familia nzima at large.
Na mbona ananuka mzuri, anuki kama hii ingine?
Lifebuoy inanukanga hivyo.
Inanuka.
Nimeona Chege ako na shida mingi sana.
Sege, hiyo unipee tu.
Hii
Nitapea Chege.
Nipe hiyo ndio yake.
Chege, hii Lifebuoy nitakupea ya ndoo.
Hata yangu jana ilipasuka, iligongwa na ng'ombe.
Hii usifulie. Unaweza hata osha mkono uko na tap kwa hiyo plot unaishi. Unaishi wapi, Kibera ama Kawangware? Nyumba ya Runda wapi? Chege ukai kuishi Runda wewe.
Nyumba ya Runda. Unajua sasa Runda tunasikianga tu ngoma, wakigonga ngoma tunasikia.
Ama unaishi Lower Karen?
Eh?
Unaishi Lower Karen?
Hiyo ni wapi?
Hapo penye imebeba matakataka zima. Kuna mtu anabisha.
Sasa. Jaluo anaendelea vizuri.
Karibia
Tunakula samaki tena.
Maisha anapeleka.
Karibu, wewe ni nani?
Karibu mwelekezi wangu. Mimi ni reporter kutoka kituo cha
Ananuki.
1 meter please, 1 meter please.
My Two Comedy.
Kutoka?
My Two Comedy.
Oh, My Two Wives Comedy.
My Two Wives Comedy.
I've heard of it. I've heard of it.
Yeah.
Okay.
Mwelekezi wangu karibu, karibu mwelekezi wangu.
Just no. Just stand 1 meter please.
Katika kawaida tunapoingia kwa mtu tuna sanitize na njoo njoo.
Okay. Welcome, welcome.
Naam.
Nimekusanitize.
Yeah, nashukuru.
Okay.
Naam.
Sawa.
Yes, nimeingia katika nyumba ya mwisho.
Tulia kijana, tulia. Utamfunza bad manners.
Yeah, sasa pia nataka wasikize.
Utamfunza manners.
Masini.
Tumalize.
Naam. Ya, kwa muda tu wateza wakati. Ningependa nisikie kutoka kwa wao maoni kuhusu hili janga. Maana sasa hivi serikali imesema kwamba watu wakae kwa nyumba.
Wacha tupunguze volume kidogo. Kutoka kwa media.
Kona kameme
Naam.
Ametoka Citizen.
kubwa.
Nashukuru, nashukuru sana.
Kidogo. Endelea tu.
Mnanipata vyema? Naomba mwelekezi wangu karibia kidogo. Naam. Wacha tukasikia maoni ya watu hawa.
Okay, unafanana na mtu. Wewe ni Stephen Letoo.
Naam.
Wewe ni Stephen Letoo.
Huyo ni ule wa Kameme.
Anafanana na ni wa Citizen si Kameme. Wewe unafikiria vitu gani? Huyu ni Stephen Letoo.
Nasikia vipindi yao.
Na sisi tumetoka kwa
A good person.
Unajua hata wakati ya kuona TV anafikiria.
kitu tumetoka My Two Wives Comedy.
Eh.
Tunaripoti na
Ametoka My Two Wives Comedy. Have you heard of that?
Yeah.
My Two Wives Comedy.
Ni wale wanaoaga bibi alafu anatupa.
Mimi amesikia hiyo.
Si kuwa bibi, umeshai watch hiyo nini? Ai, huyu kijana.
Aka nini ingine hivi.
You will just have to relax a bit. Continue the talk.
naomba na mbona hujavaa mask ama barakoa?
Iko karibu, iko karibu.
Naomba
Unajua sasa hatuna fedha, tumekuja kuomba hata kwa huyu Mjaluo. Ana pesa.
Oh my goodness.
Wena pia. Sasa nilikuwa nasema hivi, si, mimi naitwa Sege. Sege ule wa bare ya ule anaishi pale nyuma. Tunakuaga hapo hivi sasa.
Nyuma wapi? Si umwambie unaishi Kibera. Nyuma wapi?
Hapo karibu.
Unajua unachukuliwa kwa TV, Chege.
Sasa
Usilete mchezo.
TV.
Ni TV.
Hey, sasa nilikuwa nasema hivi kama niko kwa TV.
Citizen.
Sasa kama mnaniona, nilikuwa nasema hivi. Leo tumesaga, tumekuja huku tumesomeswa kutumia Lifebuoy. Tulikuwa tumekuja tumesikia inakuwa na kanudu. Sasa tumekuja tuonyeshe.
Na Chege, hizi zako ni gani?
Hii yangu ni ile 50 50.
Oh, ni hand sanitizer ya 50.
Ile ni kadhafuni.
Bora tu mtu aoshe mkono.
Unaosha, unaweza osha mkono, unanawa, inakuwa mzuri, unakuwa safe. Ama unatumia sasa ile yako, hiyo Lifebuoy.
Unafaa uende kwa mtu.
naam. Wacha tusikize pia mwingine.
Mimi anaitwa Zuena Abdalla, mimi anatoka Bale Isli.
She's a very good friend of mine.
Hey. Mimi amekuja kuona huyu rafiki yangu, biashara sahii anipeleke vizuri, hata sina wakati ya kwenda kazi. Mimi nikasema nikuje nimuone hapa kidogo, lakini hii mambo anapeleka sisi vibaya.
Na kulingana na awali na saa hii mambo imekuwa namna gani?
Mambo amekuwa vibaya, biashara imerudi chini, imeanguka kabisa, imeanguka.
Ukite
Hata unaona nimetembea na ndugu yangu hapa, tunafanya kazi, hakuna kazi kabisa.
Sasa unaweza ambiaje serikali imani na kusikiza sasa hivi?
Serikali mimi anaambia yeye angalie mambo ya kitu, afungulie watu, lakini ajue venye anatengeneza, anaangalia watu yake vizuri.
netuhe irio.
Eh.
Asante sana. Naam, wacha tuende kwa watatu na tutafungia hapo maoni ya huyu mama.
Okay, songesha hiyo microphone mbali kidogo.
Naam.
Okay, mi naitwa Tis Pesa Nyakowino. Mimi natoka Siaya County. This is my house. This spacious house is mine. Sasa mimi hawa ni marafiki yangu huyu Zena, na alikuja na hii kijana ya kubeba takataka, ya kubeba mzigo hapo Isili.
Anabeba, anauza 50 50.
Eh, hii kijana. Sasa ndio kwa maana nilikuwa najaribu kuwaelezea about this thing called Lifebuoy. Na hii mambo ya corona venye unaiona imetupeleka mbaya sana. As you can see, nimeamua kujaza masamaki kwa fridge, nimeamua kuweka such things like fish, nini, vitu expensive tu ndio at least tukae ndani ya nyumba. Mtu akae.